Namna ya kudhibiti vifo vitokanavyo na baridi na unyevunyevu kwa kuku wa kienyeji, chotara na kuku wa kisasa. Msimu wa mvua unaendelea na sasa umekolea kweli kweli. Mvua zinavyozidi kunyesha na zinakuja na athari nyingi sana kwa wafugaji, zikiwemo unyevunyevu na baridi iliyopitiliza kwa kuku, hivyo kuwasababishia vifo kwa kushindwa kuvumilia hali ya baridi. Kabla sijaendelea, naomba nitoe chagizo tu. Video hii imeandaliwa kipindi cha masika na itamsaidia mfugaji aweze kudhibiti changamoto zitakazoweza kujitokeza kipindi cha masika. Kwa hiyo, kama unaangalia video hii katika kipindi cha masika, video hii itakusaidia kuchukua hatua madhubuti katika kuwalinda kuku na vifo vya kuku vitokanavyo na athari za mvua. Na kama unaangalia video hii kipindi cha kiangazi, ni jambo jema, kwani utakuwa umeipata katika muda mzuri zaidi, kwani elimu hii itakuwezesha kuchukua tahadhari kwa kujiandaa na kufanya maandalizi ili kujikinga na janga hili pindi msimu wa mvua ambapo utakuwa umewadia, kwani ujuzi huwa hauzeeki. Kisha kupandisha hali hiyo mpaka kwa kuku na kuwaathiri. Leo nataka nizungumzie namna ya kudhibiti hali hii. Kipindi cha mvua zinapozidi huambatana na baridi kali na unyevunyevu, hivyo kuwaathiri zaidi kuku wa umri kuanzia siku moja mpaka miezi mitatu. Kuku hawa huwa wanateswa sana na baridi. Kwa mfugaji yeyote italazimu alitambue hilo. Hivyo mfugaji anatakiwa kuchukua tahadhari mapema zaidi ili kudhibiti vifo au hasara zitakazoweza kujitokeza kwa kuku wake. Na mara nyingi baridi inapozidi, kuku huwa anashindwa kuvumilia kwa sababu mwili wa kuku huwa unatakiwa ukae katika mazingira ya joto la wastani, yaani room temperature. Na mwili wa kuku ukimshika huwa una kajoto kalikopitiliza. Hivyo wakati mwingine kuku akiwepo katika mazingira ya baridi huwa anahitaji msaada wa joto la kumsaidia. Hivyo akikosa namna ya kumsaidia kumaintain hilo joto lake, basi kuku huyo huwa anashindwa kuvumilia na hatimaye kufa. Na mara nyingi sana wafugaji wengi wamekuwa wakipata hasara kutokana na changamoto za vifo. Kwa mfano, ukiangalia katika banda hili kuna kuku wengine wanakula na wengine hawali. Hawa kuku wanaonekana wanasumbuliwa na baridi. Kwa mtu ambaye sio mzoefu wa ufugaji anaweza akahisi kuku hawa wanaumwa. La hasha, ukiwaangalia kuna wengine wamejikunyata, kuna wengine wamevaa makoti, wengine wamezubaa. Shida ni baridi. Baridi hii imewaelemea na kuwazidi. Ndio maana kuna wengine hata hawali na wengine hata hawajachangamka. Kwa hiyo kwako wewe mfugaji unatakiwa kuwa makini sana katika kusoma tabia za kuku wako pamoja na tabia za mabanda yako.
Kwa mfano, katika banda hili ukiliangalia utaona pembeni ya ukuta kuna unyevunyevu umepanda mpaka juu. Maana yake hali ya hewa ya baridi imezidi. Na wakati mwingine kukiwa na hali kama hii, kuku huhitaji msaada wa joto kutoka nje ya mwili wake. Hivyo wewe mfugaji utatakiwa uwasaidie ili kuweza kurekebisha joto la banda, hatimaye joto la mwili kuweza kupanda. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kutafuta vyanzo vya joto vya kuweza kusaidia kupandisha joto katika banda lako. Vyanzo hivyo viweza kuwa majiko, viungu vya joto au hata balbu za joto. Hii itawasaidia kuongeza joto katika banda lako, hivyo kuwaokoa kuku wako. Lakini pia kuna njia nyingine ambazo zinaweza kutumika, na njia hizo zitumike pale ambapo hali haijawa mbaya, na unaweza kutumia nguo nzito au magunia kufunika sehemu za wazi kama milango na madirisha. Ukiweka hivi vitasaidia kutoruhusu baridi kutoka nje na kuingia ndani. Kwa upande wa chini utaweza kudhibiti hali hii kwa kuweza kutumia matandazo. Matandazo haya yatasaidia kukata mawasiliano ya baridi kati ya mguu wa kuku na floor. Matandazo haya yanaweza kuwa ya mpunga, karanga, majani makavu au hata maranda. Ila hakikisha yanakuwa makavu na hayana utitiri wala maambukizi. Utajuaje kama haya hayana utitiri wala maambukizi? Utitiri mara nyingi huwa unaonekana. Kwa hiyo ukiyashika hayo malanda au ukishika hayo matandazo, ukiangalia kwa ukaribu zaidi utaweza kuona utitiri. Lakini pia maambukizi, jitahidi kupata hayo matandazo katika sehemu ambayo ni salama. Hii itamsaidia kuku kukaa juu, hivyo kuondoa mawasiliano ya baridi kali kati ya kuku pamoja na floor. Pia katika kukabiliana na hali hii ya baridi, mfugaji anaweza kuongeza kiasi cha chakula kutoka katika kipimo cha awali na kuongezeka kidogo. Hii itamsaidia kuku kupata chakula cha kutosha na kingine kitatumika kutengeneza joto. Pia mfugaji anaweza kuongeza mashudu katika chakula cha kuku, na hii itasaidia kuongeza kiasi cha mafuta katika mwili wa kuku ambacho kitasaidia kuzalisha joto, hivyo kupambana na baridi. Jambo lingine, kama mfugaji anaweza achemshe maji ya kunywa ya kuku na kuwapa maji ya uvuguvugu. Hiyo itasaidia katika kuchemsha mwili wa kuku, hivyo kumpunguzia mzigo wa baridi. Bila shaka naamini umepata elimu bora kabisa na ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa Kuku Village. Na kwa kulitambua hilo, hebu bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe iliyoko hapo chini, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya Kuku Village. Kwa maswali, maoni, ushauri, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe chaneli hii kwani utakosa uhondo.